Na Fadhili Mtavangu, Jenafa TV. Mtazamaji, Tanzania, Kenya na Uganda zote zinajenga reli za kisasa za SGR, yani Standard Gauge Railway. Ya Tanzania inaanzia Dar es Salaam manispaa ya Morogoro katika kipande cha kwanza, kisha kutoka Morogoro mpaka Makutupora kipande cha pili, kisha Tabora kipande cha tatu. Kwa upande wa Kenya inaanzia katika jiji la Mombasa mpaka Nairobi kipande cha kwanza au phase 1 na phase 2, Nairobi kuelekea Naivasha mpakani na Uganda. Miradi hii yote ilianza katika serikali za awamu ya Magufuli pamoja na awamu ya Uhuru Kenyatta kwa upande wa Kenya. Kwa upande wa Kenya wao kipande cha kwanza tayari kinafanya kazi kutoka katika jiji la Mombasa mpaka jiji la Nairobi. Hapo tayari kuna Madaraka Express ambapo abiria wanaendelea kupata huduma, wakati Tanzania bado kabisa hatujaanza kufaidi mradi huu. Upande wa Kenya tayari watu wanafaidi, wanasafiri kwa treni zinazopita katika reli ya SGR. Kwa upande wa Tanzania majaribio tayari yanaendelea kufanyika, ambapo Tanzania tofauti na Kenya. Kwa upande wa Tanzania mradi huu unatumia treni za umeme, yani electrified.
Ndani ya kiwanda kinachotengeneza sehemu ya vifaa vya uendeshaji wa reli ya kisasa ya Tanzania. Hiki ni kimoja kati ya vichwa vya treni vya umeme 17 vinavyotengenezwa hapa nchini Korea ya Kusini na kampuni ya Hyundai Rotem.
It is actually customized electric locomotives.
Kimsingi tumewahi kutengeneza vichwa kama hivi, lakini hivi tumevitengeneza kwa kuzingatia vitu kama mazingira ya Tanzania na kiwango cha reli iliyojengwa.
Actually, we have a similar train basic train in Turkey, TCDD, but we are customized in the condition of the environment condition.
Kama umekuwa sehemu ya wale ambao wanajiuliza swali hilo, basi nikwambie tu ya kwamba majibu ni ndio. Hiki ndicho ambacho kinaonekana kinatengenezwa hapa kwa ajili yako Mtanzania. Hii ni seti mojawapo kati ya 10 ambazo zinatengenezwa kwa ajili ya reli ya kisasa SGR ya Tanzania, na tunaambiwa kwamba utengenezaji wa seti hii ya kwanza tuko zaidi ya asilimia 40 na kazi inaendelea. Ndicho ambacho kimesonga mbele zaidi, na kama ambavyo tunashuhudia eneo la ndani hapa tayari muonekano ule umekwisha anza kupatikana.
Reli zote mbili ya Tanzania pamoja na ile ya Kenya unaambiwa zinatembea pembeni tu ya ile reli ya zamani ya MGR, yani ya mkoloni. Kutoka Mombasa mpaka Nairobi kuna reli ya zamani ya MGR ya mkoloni ambayo reli ya kisasa ya SGR imepita pembeni yake. Lakini pia kutoka Dar es Salaam kuelekea Mwanza na Kigoma kuna reli ya zamani ya MGR ya mkoloni, yani reli ya kati ya Uhuru. Lakini wakati huo huo pembeni sasa tumejenga reli ya kisasa ya SGR ambayo pia tumeiweka umeme, yani electrified. Hiyo ni moja kitu tunafanana. Reli yetu ikifika Kigoma itaelekea katika nchi za Rwanda na Burundi ili kuongeza huduma katika nchi hizo, lakini pia itaunganisha na Uganda. Vile vile reli ya Kenya ikishafika huko Nairobi itaelekea Naivasha ambako kisha itaingia kuelekea katika nchi ya Uganda ambako pia itaungana na nchi ya Uganda. Reli ya Tanzania imetoka katika bandari ya Dar es Salaam kuingia katika mikoa yote ya kanda ya kati. Reli ya Kenya imetoka katika bandari ya Mombasa na kuingia katika mikoa ya kati ikiwemo jiji la Nairobi, lakini pia na kuingia mikoa mingine yote, na inaelekea Kisumu ambako ni bandari ya Ziwa Victoria, kama ilivyo ya Tanzania inaelekea Mwanza ambako ni bandari ya Ziwa Victoria. Tayari kuna treni 4 za abiria zinazofanya kazi katika reli ya Kenya, wakati 4 zikiwa za abiria, basi 14 ni za mizigo zinafanya kazi katika reli ya kisasa ya Kenya ya SGR, na treni za Kenya zinaitwa Madaraka Express. Kwa upande wa Tanzania tumeshaagiza treni 4 za abiria, lakini pia treni 20 za mizigo, ambapo kampuni kutoka nchi ya Korea ndizo zitakazohusika kutengeneza treni hizi. Kampuni za Hyundai, lakini pia kampuni kadhaa za China zitahusika kutengeneza mabehewa.
Mradi wa Kenya umegharimu serikali ya Kenya kiasi cha dola za Kimarekani bilioni 3.6 sawa na fedha za Kitanzania trilioni 7.9. Mradi wa Tanzania utaigharimu serikali ya Tanzania kiasi cha dola bilioni 15.6, mpaka sasa umeshagharimu dola bilioni 7.2 sawa na fedha ya Kitanzania trilioni 16.1, na jumla utaigharimu serikali ya Tanzania dola bilioni 15.2. Urefu wa reli ya Kenya iliyojengwa ni kilomita 580 na urefu wa reli ya Tanzania iliyojengwa ni zaidi ya kilomita 840, na plani iliyopo kwa upande wa Kenya ni kufikia kilomita 1260, na kama utaunganisha nchi nzima itakuwa ni kilomita 4810, lakini kama tutaunganisha nchi nzima itakuwa ni zaidi ya kilomita 6280. Reli ya Kenya ambayo ni SGR, treni zake zinakimbia spidi ya kilomita 120 kwa saa. Kwa upande wa Tanzania, kwa kuwa zitakuwa ni za umeme, zitakuwa zinakimbia zaidi ya kilomita 170 kwa saa. Elewa nikisema zaidi ya kilomita 170 kwa saa. Kwa upande wa Kenya ni kilomita 120 kwa saa. Ikumbuka 120 si mchezo. Wakati treni za Tanzania zitakuwa za umeme, kwa upande wa Kenya zitakuwa za diesel. Hata zilizopo sasa ni za diesel, na kwamba reli ya Kenya imewekwa standard lakini haina nguzo za umeme zozote wala waya za umeme. Kwa upande wa Tanzania reli yote ina nguzo za umeme na waya za umeme. Treni za Kenya zimepewa jina la Madaraka Express. Kwa Tanzania bado hatujatoa jina, sijajua tutaita jina gani, labda tutaita Magufuli Express ili kumwenzi mwanzilishi wa mradi huu, au vyovyote vile itakuwa sawa. Treni za kisasa za Kenya zimeshasafirisha abiria zaidi ya milioni 7.9 tangu zilipoanza, wakati treni za Tanzania bado hazijasafirisha abiria yoyote isipokuwa watu 429 waliowahi kusafiri katika treni zetu zikiwa zinafanya majaribio. Mradi wa SGR wa Kenya tayari unafanya kazi tangu tarehe 30 mwezi wa 5 mwaka 2017, wakati mradi wa Tanzania bado haujaanza. Kwa upande wa Kenya reli zao zimesambaa na kwenda katika sehemu nyingi. Kwa upande wa Tanzania bado mikoa ya kusini ikiwemo Iringa na Mbeya na Songea ikiwa bado kabisa haijapokea miradi kama hiyo na bado iko nyuma sana. Kwa upande wa Kenya wenzetu wamechangamka, akili yao imekuwa active zaidi kwenye kuboresha maeneo ambayo yana rasilimali nyingi. Kwa upande wa Tanzania pia mikoa ya kaskazini ikiwemo Arusha, lakini pia Moshi na Tanga, mikoa yenye rasilimali, lakini pia Iringa, Mbeya, mikoa yenye rasilimali imeachwa kabisa, haijakumbukwa katika mradi huu, tofauti na wenzetu Kenya ambao wamejiongeza na kutambua umuhimu wa mikoa yao yenye rasilimali, mikoa ya kusini ikiwemo Kisumu na Naivasha. Kwa upande wa Kenya, kampuni iliyoshika mradi huu ni kampuni ya CRBC, China Road and Bridges Construction Company ya kutoka nchini China, kampuni ya kimataifa iliyoshika miradi hii kwenye manchi kibao ikiwemo nchi ya India, lakini pia Singapore. Lakini kampuni hii pia imefanya kazi katika mataifa ya Ulaya yakiwemo Norway, Sweden, Finland pamoja na Urusi. Kwa upande wa Tanzania, mradi wetu sisi unatekelezwa na kampuni ya Yapi Merkezi, kampuni ya kutoka nchini Uturuki ambayo ina historia ya kushika miradi hii katika nchi kadhaa ikiwemo Ethiopia, lakini pia Urusi, lakini pia Spain, lakini pia Uturuki yenyewe, na kwa wakati huu pia inaendelea na mradi kama huu katika nchi ya Misri na pia katika nchi ya Ugiriki. Mradi huu kwa upande wa Kenya uliajiri wa Kenya zaidi ya 25,000 na waliobaki walikuwa ni Wachina. Katika mradi wa upande wa Kenya, asilimia 95 ya wafanyakazi mpaka sasa katika mradi huo ni Wakenya wenyewe na asilimia 5 ni Wachina ambao wapo kwa ajili ya kuwafundisha Wakenya kuendesha na kuziongoza treni za umeme na kuongoza mifumo ya reli za kisasa za SGR, yani Standard Gauge Railway. Kwa upande wa Tanzania mradi bado haujaanza kufanya kazi. Utakapoanza kufanya kazi, Vile vile tutakuwa na Waturuki pamoja na Wakorea na Wachina ambao kazi yao kubwa itakuwa ni kutufundisha jinsi ya kuongoza treni za umeme, lakini pia kuongoza mifumo ya uongozaji ya reli za kisasa. Mafunzo hayo mpaka sasa tayari yanatolewa kwa vijana wa Kitanzania, lakini mpaka pale ambapo treni hizo zitafika, basi vijana ndipo watakapokea mafunzo kamili ya kuendesha. Kwa hivyo kwa muda watasaidiwa kuongozwa na hao wataalamu kutoka nchi hizo, lakini baada ya muda watakapomudu, basi mambo yote yatakuwa chini ya vijana wa Kitanzania kutoka katika vyuo vikuu vya Kitanzania, hasa katika vyuo vinavyohusisha na masuala ya usafirishaji kikiwemo chuo cha usafirishaji cha taifa NIT ya umeme, ikiwemo chuo kikuu cha Dar es Salaam, ambapo vijana wanaograduate wanahitaji kuongoza mifumo ya reli, mifumo ya umeme, mifumo ya mawasiliano, mifumo ya ishara, lakini pia kuongoza vyombo vyenyewe kama maopereta. Baada ya kuziona tofauti hizi zilizopo katika reli za kisasa za SGR kwa upande wa Kenya na upande wa Tanzania, wewe unasemaje? Unaweza kutuachia maoni hapa chini kwa kukomenti hapa chini, lakini pia kulike video hii, na kama bado hujasubscribe basi usisahau kusubscribe. Wakati ukifanya hayo, ukumbuke tofauti hizi zimewekwa kwa lengo la kuona tu ili kujifunza na sio tofauti za kiushindani, kwa sababu uhalisia ni kwamba Tanzania na Kenya ni mataifa rafiki, yani brother nations. Kwa hivyo hakuna namna ya kwamba ni ugomvi, hakuna namna ya kwamba ni ushindani sana, badala yake ni katika namna tu ya kufahamu na kuelewa zaidi miradi hii na kuelewa tofauti kati ya SGR ambayo imekuwa electrified, yani imewekwa mifumo ya umeme, na SGR ambayo haijawekwa mifumo ya umeme. Tufahamu tofauti na tufahamu hizi nchi zote mbili zinaelekea wapi katika mchakato mzima au projection nzima ya railway development, yani katika maendeleo ya teknolojia ya reli. Gonga like, subscribe, twende pamoja.